Amma almaridu alladhi la yurja bur'uhu
Naam. Amma almaridhu alladhi la yurja burru, ama mgonjwa ambaye anaumwa maradhi yasiyotegemewa kupona, moja huo, au alajiz anisiyam ajizan mustamirra kalkabir, au mtu ambaye ameshindwa kufunga na kushindwa kwake kunaonekana kunaendelea, yani hakuna mategemeo kusema kwamba baadaye anaweza kufunga.
au alajizi an siyam. Naam,
Huyu anaonekana huyu haiwezekani tena. Sheikh ametoa mfano akasema kalkabir, ai kabir sin, mzee kongwe. Kuna bi mkubwa nyumbani labda na miaka 80, nguvu zimekuisha, hawezi kufunga. Hakuna mategemeo kusema labda mwakani atafunga, inaonekana mwewehu taka kumuua. Au mgonjwa ambaye anaugua maradhi yasiyotegemewa kupona. Allah atulinde Waislamu wote na magonjwa kama hayo. Huyo wa hivyo, fa innahu, fateni vizuri, huyo pia naye anaruhusiwa kula mchana mwezi wa Ramadhani, wala yajibu alaihi alqada.
fa innahu yuftiru
Hilo ndio mzingatie kichwani, na sio lazima kwake, sio obligatoire kwamba alipe hizo siku alizokula mchana. Ule mzee kongwe, na tunaposema mzee kongwe ni mzee ambaye bado akili inafanya kazi, kwa sababu al-aqlu madaru taklif ya ibadallah, akili ndicho Allah anazingatia katika kutuhisabia, na ndio maana ukiwa mwehu wewe ibada zako wazibo. Kwa hiyo hata ikhtilati ikitokea, kuna watu wanakuwa umri unakwenda, alafu wanakuwa vile akili zimechanganyikiwa, yani anakuwa hajui zuri wala baya. Allah atulinde mimi na nyinyi tusifikie huko ya Rabbi. Naam, ikifikia huko hiyo inakuwa tayari, naambia wewe hakuna tena ya kusali wala ya nini, kazi zako sawa, akili haifanyi kazi. Lakini hapa inakusudiwa ni yule mzee kongwe ambaye bado akili yake iko timamu, lakini hana afya na nguvu ya kuweza kufunga, au yule mgonjwa ambaye anaugua maradhi yasiyotegemewa kupona, huyo anakula mchana na sio lazima yeye kulipa hizo siku. Maadamu sio lazima, atafanya nini? Dini inasema nini?
wa innama talzamuhu fidya
Talzamuhu fidya. Huyo mkiwa na mzee wa hivyo uani au mgonjwa wa maradhi, huyo anakula mchana, alafu inakuwa ni lazima atolewe fidia, atolewe kibaba, mumlipie kibaba kwa kila siku. Tutakuja kujua huku mahesabu. Naam,
bi an yut'ima an kulli yawmin miskina.
yaumin miskina. Naam, ni kwamba kibaba mnachomtolea ni kwamba kwa kila siku moja ya saumu anamlishiliza maskini huyu. Tunaposema maskini, maana yake tunakusudia kile asiyojiweza. Anaweza kuwa ni maskini, anaweza kuwa ni mjane, anaweza kuwa ni fakiri, anaweza kuwa ni mpita njia, anaweza kuwa ni yatima, lakini kwa sharti ambaye anafunga. Yaani usiende kumlishiliza maskini mtoto ambaye anafunga mmoja kwa siku. Kiwango gani tutakitaja huko?
Lianna Allah azza wa jalla ja'ala al-it'ama mu'adilan lis-siyami hina kana at-takhyiru bainahuma fi awwali ma farada as-siyam.
Naam. Kwa nini Sheikh hapa anasema kwamba lazima mlishilize maskini? Kwa sababu wakati saumu li awali al-amri, wakati saumu Allah anaifaradhisha mwanzo kule, ilikuwa mtu mwenye uwezo yuko na khiari kati ya kufunga na kati ya kula mchana, alafu analishiliza maskini. Alikuwa na hiyo khiari mpaka ilipoteremka hii aya, faman shahida minkum shahra falyasumu, ikaja kuvuta hiyo kwamba yoyote ambaye mwezi wa Ramadhani utamdiriki, ana akili timamu, afya anakubali na yuko present, afunge. Ikaonekana tena hakuna khiari kwa wale wa bosi na nini, na wenyewe lazima wafunge. Kwa hiyo maadamu lilikuwa kule kabla, ndio maana sheria ikasema kwamba huyu akiwa ni mgonjwa au ni mzee kongwe hawezi kufunga, anamlishiliza maskini mmoja kwa siku. Naam.
Fata'ayyana an yakuna badalan anhu 'inda al-'udhri.
Naam, ndio tafsiri yake. Maana yake hiyo inakuwa ni badala ya huyo ambaye ana udhuru huyo wa utu uzima au wa maradhi yasiyotegemewa kupona. Imamu al-Bukhari rahmatullah alayhi katika kitabu chake Fathul Bari Sharh Sahih al-Bukhari amezungumza hayo, anasema nini?
Yaqulu al-Imam al-Bukhari rahimahullah, wa amma ash-shaykh al-kabir idha lam yutiq as-siyam faqad at'ama Anas ba'dama kabaru 'aman.
Naam, naam, naam. Unaona dini inavyokwenda kwa dalili. Imamu al-Bukhari ambayo Kitabu chake Al-Jami'u Sahih ambao wengi tumezoea kukiita Sahih Bukhari, ndio kitabu tegemevu baada ya Qur'ani tukufu katika madhhabi ya Sunnati wal Jamaa, ni Sahih Bukhari.
Kabura.
Amezungumza, anasema kwamba wa amma sheikhul kabir, ama mzee kongwe sawa wa kike wa kiume, idha lam yutiqu siyam, akiwa kama hawezi kufunga, anatoa dalili, anasema fakad at'ama Anas, anasema Anas ibn Malik, sahaba wa Mtume Muhammad sallam, ambaye alikuwa mtumishi wa Mtume, ni mmoja miongoni mwa maswahaba waliopata bahati ya kuishi miaka mingi, miaka mingi. Katika maswahaba waliokufa wamechelewa, Anas yumo. Kwa hiyo matabiina wengi walimdiriki. Kwa hiyo wakati Anas umri umekwenda, anasema hapa Anas at'ama, alikuwa anakula na yeye mchana kwa sababu hana tena nguvu ya kufunga, swahaba. Kisha analishiliza miskini, anasema faqad at'ama Anas baada ma kabura aman au amain, walimdiriki Anas mwaka mmoja au miwili, yani Ramadhani mbili au moja, anakula mchana juu utu uzima wake, akilishiliza maskini. Na hawa ndio wanafunzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Yake ni dalili ya nguvu. Sasa huyu ameipokea kwa mtume, sio tu msikitini, alikuwa pia ni mtumishi wa mtume uani. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha kama kumbe inakubali. Anasema ama na amain an kulli yawmin miskina, kila siku ya mwezi wa Ramadhani alikuwa anamshiliza maskini huyu mmoja.
mmoja.
Waqala Ibn Abbas, sahaba mwingine huyu Abdullah ibn Abbas, turjuman al-Quran wa hibru al-umma, huyu mfasiri wa Qur'ani, masalafi saleh walimuita hibru al-umma, wino wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio sahaba wa pekee ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama zake Mtume alimuombea dua akasema, Allahumma fakihu fi din. Akingali kijana mdogo wa Jabali, Mtume anamshika mkichwa anamwombea dua, anasema Allahumma fakihu fi din wa'allimhu ta'wil, Mungu ninakuomba mpe huyu kijana ujuzi wa dini, elimu ya dini. Anaombewa na Mtume na dua ya Mtume ni mustajabu. Kisha Mtume anasema wa'allimuhu at-ta'wil, na ninakuomba Allah mpe ujuzi wa tafsiri ya Qur'an. Ibn Abbas ndio wakamuita hibru, wino wa umma. Alikuwa na elimu hapana mchezo, na yeye katika maswahaba pia walichelewa kufa, alidiriki wengi katika maswahaba.
Naam.
Anasema hapa Imam al-Bukhari kwamba waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mungu amridhie na babake Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, naye alikuwa ni sahaba babake, na huyu anasema fi shaykh al-kabir, mzee wa kiume kongwe, wal mar'atu al-kabira, na bi mkubwa au mwanamke ambaye ni kongwe pia, la yastati'ani an yasuma, wakiwa kama hawawezi kufunga kwa sababu ya umri wao mkubwa, falyut'ima makana kulli yawmin miskina, kila siku wanaruhusiwa wale, lakini kwa kila siku wanatakiwa wamlishilize maskini mmoja.
Naam. Makana kulli yawmin miskin moja.
Aha. Fayut'imu al-ajiz an siyam, yule asiyoweza kufunga analishiliza, lakini sharti iwe ni ajzan la yurja zawalu, kushindwa kwake kuwe hakutegemewi kwamba kutapona.
Naam. La yurji.
Kama huyo mtu mzima yani, anapokuwa anashindwa kwa utu uzima hawezi kurudi muujana. Kwa hiyo inakuwa watu wa huyu ndo tayari wake umekwisha, huyo wa hivyo analishiliza, ima bimaradhin kana au kibar, sawa hiyo imetokana na utu uzima kiumri au hiyo imetokana na maradhi yale tuliyosema yasiyotegemewa kupona. An kulli yawmin, analishiliza kwa kila siku nisfu swaa.
Miskin.
Swaa ilikuwa ni kipimo alikuwa anapimia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anatakiwa ulishilize maskini kwa kila siku nusu ya kile kibaba cha mtume. Hatuna nacho huku, lakini kile kibaba ukipakia mchele au kapakia tende au maharagi au mihindi, kawaida kinachoingia hemo mwa kile kibaba chote kikijaa inakuwaga ni kilo 2 na grama 25. Kikipakia vizuri kile kibaba kilo 2 na grama 25. Sheria inasema kwa siku, kwa hawa tuliowazungumzia, mzee kongwe na mgonjwa, alishilize nusu ya kibaba.
Kwa lugha nyingine, nusu ya kilo 2 na grama 25 ni kama kilo 1 na grama 125. Sasa ili usijichanganye, wewe chukua tu kilo 1.5 kwa siku. Kwa hiyo kilo 1.5 Ramadhani ni siku 30. Unafanya fois 30 mara 30 ni kilo ngapi? 45. Kwa hiyo wewe kama una bi mkubwa nyumbani kongwe, Ramadhani tu ikifika, wewe toa kilo 45 ya chakula kinacholiwa sana katika mji wenu. Tukichukulia katika nchi yetu ya Burundi kwenye iftari, chakula kinacholiwa sana ni chakula gani? Maharagi. Yaani Ramadhani anakuwa ni mboga. Maharagi yanageukaga mboga Ramadhani. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri unanunua mfano kilo 30 za maharagi. Tumesema ni kilo 45. Kwa hiyo panabakia kilo ngapi?
15.
15. Hizo 15 ukitaka unanunua mchele. Sawa jamani? Unachukua kilo 15 za mchele, 30 za maharagi, unatizama maskini yoyote au fakiri yoyote, unaambia futari. Alafu bi mkubwa kule anakula zake. Biashara imekwisha. Na kama mna mgonjwa yule ambaye ana maradhi asilimia kupona ni hivyo hivyo. Usitoe ile mkabila mweye, maana kuna wengine wajuaje. Wape wa maskini, wape mafakiri wasiojiweza. Kilo 1.5 kwa siku. Na kama utashindwa kutoka mwezi mzima pamoja, toa kwa kila siku. Kila siku kilo 1.5. Kilo 1 na nusu. Inaweza ikafikia siku fulani ukawa hauna, inawezekana. Na hauna wa kukutolea, inawezekana. Maana sio kila mtu amezaa, na kuna wengine wamezaa watoto wao wagumu. Sasa imetokea hiyo siku hauna, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wewe utakula zako tu, hakuna problem. Mungu haikalifishi nafsi zaidi ya uwezo. Huyo ndio Uislamu. Allah tulindie afya zetu. Nadhani hilo limeeleweka.